Yanga imepokea hukumu ya kutotambulika kwa baraza la wadhamini la klabu hiyo kufuatia hukumu iliyotolewa Agosti 2 ya mwaka 2023 na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Kwa mujibu wa Mwananchi wenye nakala ya hukumu hiyo, inatokana na kesi ya msingi iliyofunguliwa Agosti 4 ya mwaka 2022 na walalamikaji ni Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo wakitaka kutambulika kwa baraza la wadhamini la Yanga lililowekwa madarakani kwa katiba ya mwaka 2010 kukosa sifa za kisheria. Aidha, walalamikaji pia walitaka miamala yote ya fedha iliyoidhinishwa na baraza hilo kutotambulika kisheria kwa kuwa ni batili. Hukumu hiyo imeitaka bodi iliyokuwa madarakani kwa katiba ya mwaka 1968 iliyofanyiwa mabadiliko mwaka 2011 kurudi madarakani kuongoza klabu ya Yanga. Inaelezwa walalamikaji walirudi mahakamani kukazia hukumu hiyo, kuiondoa madarakani bodi hiyo ya wadhamini, ndipo uongozi wa sasa wa Yanga ukapenyezewa taarifa hizo. Baraza linalolalamikiwa linaongozwa na mwenyekiti George Mkuchika na wajumbe wake Mama Fatma Karume na Dr. Mwigulu Nchemba, Tarimba Abbas na Anton Mavunde. Ingawa viongozi wa juu wa Yanga hawakupatikana kufafanua hukumu hiyo, lakini mkurugenzi wa sheria wa Yanga wakili Simon Patrick amekiri kwamba klabu yao kupokea taarifa hiyo. Simon amesema kwamba Yanga inafuatilia hukumu hiyo ambayo tangu kufunguliwa kwa kesi hiyo klabu yao haikuwa inajua lolote kabla ya sasa kupokea wito wa kuitwa mahakamani. Ni kweli kuna hiyo hukumu, lakini niseme tu kwamba kuanzia kufunguliwa kwa kesi hiyo Yanga haikuwa na taarifa yoyote, na hata hukumu ilipotoka pia hatukuwa tunafahamu chochote. Amesema hivyo Patrick. Tumechukua hata jitihada za kuwatafuta hao walalamikaji kama ni wanachama wa klabu yetu, hatuoni taarifa zao kwenye orodha ya wanachama wetu halali wa klabu ya Yanga. Aliongeza kwa kusema kwamba wakili huyo, kama tungefahamu tungechukua hatua za hata kuitetea klabu, lakini kwa sasa tunafanya juhudi za kujua undani wake na ikiwezekana, kwa kuwa walalamikaji wamerudi mahakamani kukazia hukumu, na sisi tutaangalia nafasi ya kukata rufaa kwa kuwa klabu haikuwa inafahamu lolote na ina haki ya kusikilizwa. Baada ya beki wakati Mganda Gift Fred kudaiwa kwamba amekosa namba kwenye kikosi cha Yanga, hivi sasa inaelezwa timu hiyo itamtoa kwa mkopo kwenda kwa mabingwa wa Rwanda APR. Beki huyo alijiunga na Yanga wakati wa usajili wa dirisha kubwa Julai 7 mwaka jana akitokea SC Villa ya Uganda, lakini inaelezwa atatolewa kwenda Rwanda kutokana na kukosa nafasi kwenye kikosi cha wakali wa Jangwani, yani Yanga. Mkataba wa beki huyo wa Yanga na Yanga unatamatika Juni mwaka 2026 na inaelezwa kwamba timu hiyo haina mpango wa kuendelea naye baada ya eneo hilo kutawaliwa na wazawa ambao wanafanya vizuri. Wazawa wanaotesa eneo la ulinzi wakati ni Ibrahim Abdullah ama Baka, Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Pamoja na mambo mengine, kuondoka kwa Gift kutaipa Yanga nafasi ya kusajili mchezaji mwingine wa kigeni ambaye ni idadi ya wachezaji 12 kutimia. Hadi sasa klabu ya Yanga imefanya sajili 7, wachezaji 6 ikiwemo watano wa kimataifa, huku ikihitaji kumwongeza Jean Baleke katika kuimarisha eneo lao la ushambuliaji. Baada ya kuwasili Yanga, Gift Fred hakuwa anapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza mara kwa mara, na mara nyingi alikuwa akikaa bench tu au kupewa muda mchache wa kucheza. Sababu kubwa ni uwepo wa mabeki wenye uwezo mkubwa kumzidi Gift Fred, huku Yanga ikizidi kuwaamini mabeki wazawa zaidi katika safu yao ya ulinzi.
Msimu huu Yanga itaachana na Zawadi Mauya pia ambaye alikuwa anacheza kiungo cha ulinzi, huku pia ikiwa imeshaachana na Metacha Mnata, mlinda mlango wao aliyetimkia katika klabu ya Singida Black Stars. Una lipi kuhusiana na hili? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa, lakini pia usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku na kila saa. Sina mengi zaidi kukwambia bye bye.